Amen. Shangilie tena Bwana Yesu. Naamini hayo sio makofi ya Bwana Yesu. Tunaweza tukafanya zaidi kwa ajili ya huyu mfalme Yesu mwenye mamlaka na uweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Namshukuru Mungu kwa neema hii aliyonipatia tena niweze kusimama. Kwa wasionifahamu majina yangu ninaitwa Evanda Bosho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu wa mbinguni akubariki kwa kuweza kuwahi ratiba hii. Ni ratiba ya Mungu mwenyewe. Haleluya, watumishi wa Bwana. Na naamini una daftari lako, una kalamu yako, una Biblia yako. Si ndio hivyo watumishi wa Bwana eh? Kwa sababu tunapoendelea kujifunza, Mungu ametupa akili, ametupa ufahamu. Lakini jinsi ambavyo Mungu ametengeneza akili zetu kwenye eneo la kumbukumbu, kuna kumbukumbu za muda mfupi na kumbukumbu za muda mrefu. Sasa ili kwamba wakati mwingine uweze kuwa na kumbukumbu za muda mrefu, tunahitaji kuandika ili tuweze kukirudia kile kitu mara mara kwa mara. Sasa usipoandika unaweza ukaelewa vizuri hapa, lakini ndani ya siku mbili siku tatu ukajikuta kwamba ukasahau kwa sababu hauna sehemu ya kukumbuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ni vizuri kama una daftari lako, una kalamu yako. Naomba niende moja kwa moja. Tunamshukuru Mungu, tumekuwa kwenye somo ambalo tumelianza Jumapili iliyopita. Linaenda kwa kichwa cha somo kinasema kwamba tumeitwa ili jina la Bwana Yesu liheshimiwe. Tumeitwa ili jina la Bwana Yesu liheshimiwe. Na tulianza kwa utangulizi, tukaangalia nini maana ya kuheshimu. Naamini tuliokuwepo tunakumbuka, tukasema kuheshimu ni kumpa mtu au kitu hadhi yake au thamani yake anayestahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba hiyo ndiyo maana ya kuheshimu, kwamba kama ninakuheshimu wewe, nitakupa hadhi yako na nitakupa thamani yako ile unayostahili kulingana na nafasi uliopo au kulingana wakati mwingine na ubora ulionao. Tukasema kwamba tunaangalia vitu vikubwa ambavyo vinatufanya tuweze kukiheshimu kitu fulani au kuweza kumheshimu mtu fulani. Mara nyingi tunaangalia thamani au ya yule mtu, lakini pia tunaangalia ubora wa yule mtu, lakini pia tunaangalia nafasi ya yule mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa mfano, mtu mwingine unaweza ukamwona ni wa kawaida tu, lakini leo ukisikia kwamba amechaguliwa na mkuu wa mkoa awe labda kiongozi fulani, utajikuta kwamba yule mtu unaanza kumheshimu kulingana na ile nafasi alionayo. Hivyo hivyo tukawa tunaangalia sasa kwenye upande wa eneo la kumheshimu Mungu ni au kuliheshimu jina la Kristo ni sawa na kusema kwamba ni kulipa hadhi au thamani jina la Kristo. Na tunaposema jina lako ni wewe mwenyewe. Kwa maana nyingine tunaposema jina la Kristo ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Yes. Kwa hiyo tukawa tunasimamia kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili ule mstari wa pili, Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 na wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie tu kwa haraka haraka kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9. Anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Tukajaribu kuangalia kwa lugha ya Kiingereza, Biblia ya Kiingereza Amplified Bible Version, ambayo inasema kwamba but you are a chosen nation, a royal priesthood, consecrated nation, a special people for God's own possession, so that you may proclaim the excellencies. Ambapo hapa sema kwamba ili mzitangaze fadhili zake, hii Biblia imezungumza kwamba you may proclaim his excellencies, ambapo kwenye hiyo excellence kaelezea vitu vitatu. Cha kwanza kasema wonderful deeds, la pili kasema virtues, na ya tatu kasema perfection. Ambapo tukisema kwamba wonderful deeds, Kwenye hili neno fadhili zake amesema kwamba ndani ya fadhili zake kuna matendo makuu ya Mungu, lakini ndani ya fadhili zake virtues, kwa maana ya Kiingereza tunaweza kwamba ni ile behavior that show high moral standard, au ile tabia inayoonyesha wema wa hali ya juu, au sijui nisemeje, lakini kwa Kiswahili maana nyingine ya virtues ni kama goodness, wema wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye fadhili za Mungu ni kuonesha wema wa Mungu. Fadhili zake pia ni kuonesha ukuu wa Mungu. Lakini maana nyingine ya tatu ni perfection, ambayo ni ukamilifu wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alivyotuita, ametuita sisi tukawa uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuzionesha na kuzitangaza fadhili zake. Kwenye hizo fadhili waweze kuona ukuu wa Mungu, matendo makuu ya Mungu, waweze kuona wema wa Mungu, waweze kuona ukamilifu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo kama wakitaka kuona wema wa Mungu, wanapaswa kuona wema wa Mungu kupitia sisi. Kama wanataka kuona matendo makuu ya Mungu, wanapaswa kuona haya matendo makuu ya Mungu kupitia sisi. Kama wanataka kuona ukamilifu wa Mungu, wanapaswa kuona ukamilifu wa Mungu kupitia sisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukaangalia maana ya kuchaguliwa. Tukasema kuchaguliwa au kuteuliwa, kwa sababu sema sisi ni uzao mteule. Tukaangalia maana ya kuteuliwa, tukasema ni kuchaguliwa na mwenye mamlaka kwa ajili ya kusudi maalum au kwa ajili ya kazi maalum. Na unapoteuliwa ni kwa sababu ya yale matakwa ya yule mwenye mamlaka. Si ndivyo watumishi wa Bwana? Kwa hiyo kwa mfano ikitokea labda kiongozi mmoja, rais, tulichukulia mfano kwa upande wa rais anapoteua mtu, labda awe mkuu wa mkoa, awe mkuu wa wilaya wa sehemu fulani, ni kwa matakwa ya yeye rais mwenyewe, wala yule mtu hajapigiwa kura kwamba rais mchague huyu mtu. Hata sisi Mungu alivyotuchagua, alituchagua yeye kwa mapenzi yake mwenyewe. Na tukajaribu kuangalia kwamba Mungu anapowateua watu, anaweza kumteua mtu au akakuteua wewe kwa namna yote yeye anavyotaka yeye, lakini katika yote ni ili jina lake liweze kutukuzwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukasema kwamba kwa mfano tuliangalia ile Warumi sura ya 9, ule mstari wa 17 na ule mstari wa 22, ambapo tunaona kwamba Mungu anavichagua vyombo vingine, anaviita, Biblia inaviita vyombo vya ghadhabu. Lakini kwenye kuvichagua hivyo vyombo vya ghadhabu ni kwa ajili ya kuonesha uweza wake. Lakini pia akavichagua vyombo vya rehema. Ukisoma hiyo sura ya 9 mstari wa 23 na wa 24, hiyo Warumi, anaonesha kwamba kuna vyombo vingine ambavyo amevichagua vya rehema ili aweze kuonesha rehema zake, ambavyo sasa ni mimi na wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Kwa hiyo sasa tukajiuliza swali kwamba je, kuna gharama yoyote ambayo tuliifanya mpaka Mungu akaamua kutuchagua? Kwamba je, kuna mazingira yote tulimshawishi Mungu mpaka akaamua kutuchagua? Tunapata kwamba hakuna chochote ambacho tulimshawishi Mungu wetu mpaka akatuchagua, lakini ni neema yake mwenyewe. Ukisoma ile Waefeso sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10, unakutana na andiko ambalo Paulo anawaambia watu wa Efeso. Ule sura ya pili wa Efeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9, anasema kwamba kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, the gift of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo mimi sipaswi kujisifu kwamba nimeokolewa na Kristo Yesu, wala wewe haupaswi kujisifu kwamba umeokolewa na Kristo Yesu, kwa sababu haukumshawishi chochote Mungu mpaka akakuchagua, ni mapenzi yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaangalia kwamba sasa kwa nini Mungu anatembea na watu kizazi hadi kizazi? Kwa nini Mungu anatembea na watu kizazi hata kizazi? Na tutapangalia hapa, lakini pia jiandae, kutakuwa na muda wa maswali na majibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwamba kwa nini Mungu anatembea na watu kizazi hata kizazi. Cha kwanza tukajifunza kusema kwamba ili Mungu aweze kujipatia sifa dhidi ya miungu mingine. Ili Mungu aweze kujipatia sifa dhidi ya miungu mingine. Na tukaangalia ile Isaya sura ya 43, naomba tuirudie tena. Isaya sura ya 43 kuanzia ule mstari wa 10 mpaka wa 15. Biblia inasema, ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye, na mfahamu ya kuwa mimi ndiye, kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine. Mstari wa 10. Mstari wa 11 anasema, mimi, naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Mstari wa 12, nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapakuwa na Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu. Naam, tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuizuia? Bwana mkombozi mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa ajili yenu nimetuma ujumbe Babeli, nami nitawashusha wote mfano wa wakimbizi, naam Wakaldayo katika merikebu zao walizozifurahia. Mstari wa 15 anasema, mimi ni Bwana mtakatifu wenu, muumba wa Israeli, mfalme wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ambayo Mungu alikuwa akiwaambia wana wa Israeli kupitia kinywa cha mtumishi wake Nabii Isaya, akijaribu kuambia kwamba mimi ni Mungu na kabla yangu hajawahi kuwapo Mungu mwingine, na baada yangu hatokuja kuwapo Mungu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu anajitambulisha kwao, anawakumbusha kwao? Ukisoma huku sura za huku juu unaona kwamba alikuwa akiwaambia, mstari wa kwanza kabisa anawaambia kwamba amewachagua, amewaita kwa jina lao, kwamba wao ni wake. Anawaambia kwamba mjapopita katika maji mengi, mtapita katika moto, mtapita katika miali ya moto. Nadhani hizo tunazifahamu. Ukisoma huku kwanza mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, wa tano utakutana na hizo habari. Lakini anawaambia hamtateketea, mtapita katika maji, nitakuwa pamoja na ninyi, maji wala hayatawagharikisha. Mistari ya huku chini anajitambulisha kwao, anasema mimi ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kabla yangu hajawahi kuwapo Mungu mwingine. Kwamba kama Mungu asingekuwa anathamini wanadamu, watu wake waweze kujua kwamba yeye ni Mungu, asingekuwa na haja ya kuwasisitiza kizazi hadi kizazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Anapoenda kwa Musa, baada ya kukumbuka, baada ya Mungu kusikia mateso ya wana wa Israeli, Musa, Mungu anamwambia kwamba mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, Isaka na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Anajitambulisha hivyo kwamba nimesikia kilio cha wanangu, watu wangu Israeli, sasa nakutuma uende ukawaokoe. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tukaangalia ule mstari wa 12 kwamba Mungu anasisitiza kwamba kwa nini sasa anasema ninyi ni mashahidi wangu. Ili kwamba uweze kuwa shahidi ni maana yake umeshuhudia jambo fulani. Si ndivyo watumishi wa Bwana? Si tushawahi kwenda mahakamani wengine? Ushawahi kwenda eh? Ukatafuta na shahidi, si ndivyo? Na upande wa pili ukatafuta shahidi. Kuna wakati mwingine watu wanatafuta mashahidi wa uongo pia.
Lakini anakuja anaelezea scenario kama vile alikuwepo, kumbe ni stori za kutungwa. Mungu atusaidie sana. Sasa Mungu anawaambia kwamba ninyi ni mashahidi wangu. Umeona? Huu mstari wa 11 anasema mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Anaanza kuambia kwamba kwa nini sasa wao ni mashahidi wa Mungu? Ule mstari wa 12 kuna vitu Mungu alivifanya wakiwa wanashuhudia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu cha kwanza ambacho Mungu alikifanya wakiwa wanashuhudia ni hiki: nimetangaza habari. Kitu cha pili, nimeokoa. Kitu cha tatu, nimeonyesha. Na alipokuwa akitangaza habari, alipokuwa akiokoa, alipokuwa akionyesha matendo yake makuu, hakukuwa na Mungu mwingine wa kigeni. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama kungekuwa na Mungu mwingine wa kigeni, tungekuwa na mashaka. Je, ni Mungu huyu aliyefanya au ni Mungu wa kigeni aliyefanya? Lakini Mungu akasubiri kabisa kwamba aha, hapa wana wa Israeli wanashuhudia kwamba hakuna Mungu wa kigeni kati yao. Hakuna miungu mingine yoyote kati yao. Sasa ndio maana najifunua kwao ili wakapate kujua kwamba mimi ni Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukachukulia mfano kwamba kuna vitu vingine ambavyo tumevipokea na tumeviamini ambavyo ni miungu ya kigeni ambayo tumeikaribisha pasipo kufahamu, wakati mwingine kwa kufahamu. Si ndivyo watumishi wa Bwana? Tulichukulia mfano simple tu kwamba watoto wadogo, watoto wetu wale wadogo, ukienda kijijini, si ndivyo? Sometimes hata mijini, si ushawahi kujifungua mtoto ukasema kwamba ngoja nimpeleke kwa bibi yake au nimpeleke kwa mama, eh? Alafu kule wanamwekea kinga. Alafu sasa hivi wana modify bwana, nakwambia hii ni dawa ya kuzuia kuharisha. Hey, dawa ya kuzuia kuharisha ya kufunga hapa kweli watumishi wa Bwana? Eti madam, albendazole zinafanya kazi gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Anakwambia ni ya kuzuia kuharisha na vitu kama hivyo. Sasa ukija kuangalia mtu kama yule na vile vitu vinanenewa maneno sometimes. Wanavinenea maneno kwamba mlinde asipatwe na madhara na nini, si ndivyo? Na tunaviamini na mtoto anakuwa navyo na upo kanisani. Je, hebu naomba uniambie tu kwa uhalisia, mtoto yule akiumwa utakimbilia kwa Mungu au pia utaanza kuwaza pia maybe labda nikimbilie pia na upande huku niweze kusaidika? Tuwe honest watumishi wa Bwana. Umeona hayo mazingira? Kwa unaweza kujikuta kwamba hujawahi kuona mtu kwamba yupo kanisani lakini ameshindwa kumwamini Mungu 100%, inafikia hatua anaamua kwenda kwa miungu mingine na alikuwa kanisani. Ukija kufuatilia yule mtu, imani yake haikujengwa kwa Mungu peke yake, ilijengwa kwa vitu vingine huko nyuma ambavyo akavibeba na akaviamini. Sasa Mungu hataki hicho kitu kwa wanawake. Kwa sisi ambao ni watoto wake, Mungu anataka tunapomwamini tuweze kusimama 100% upande wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku moja nilipata neema ya kuungana na watumishi wa Mungu kwenda kumfanyia kuna mama mmoja alikuwa anahitaji kuombewa. Sasa tukaomba, baada ya kumaliza tukawa tunajaribu kuongea naye. Akawa anasema, yani mimi nilikuwa kanisani, yani hadi mafuta ninayo, umeona? Hadi mafuta kuna wakati na sasa nikamuuliza, sasa haya mafuta yamekusaidia nini? Anasema nimepambana na hii hali haijawahi fanya nini kuisha. Na ukija kuangalia ile hali jinsi ilivyoanza, ilianza katika namna. Yaani ukijaribu kufikiria, akikwambia historia yako unaona kabisa hapa kuna nguvu za giza nyuma yake. Na ametumia mafuta, mafuta yamefanya nini? Yameshindikana. Ametumia nini? Sasa anaita watu waweze kumwomba kama sasa, ili kwamba uweze kufunguliwa ni lazima umrudie Yesu 100% na usianze kutegemea miungu mingine. Hivi ni miungu kama miungu mingine, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu inafikia hatua kwamba hautaomba, hautamtukuza Kristo, lakini utatukuza yale vile vitu vinavyoonekana pale. Unasikia kwamba yasingekuwa mafuta ya mtu fulani, sijui kama ningepona. Huyo ni Mungu au umemtukuza yule mtu?
Sasa Mungu miongoni mwa vitu ambavyo yuko serious navyo ni yeye utukufu wake uweze kuchukuliwa na Mungu mwingine wa kigeni. Hataki hicho kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kama tupo miongoni mwetu, Mungu atusaidie kwamba Mungu ametuita ili jina lake liweze kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametuita ili jina lake liweze kutukuzwa na si vinginevyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, watumishi wa Bwana. Mnanipenda? Ukijaribu kuangalia ile Kutoka sura ya 20, nadhani ni habari ambayo tunaifahamu. Sura ya 20 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mimi nitaishia tu mpaka wa 5, wewe unaweza ukaendelea. Kuna zile amri ambazo Mungu anampa mtumishi wake Musa aje aziandike kwenye kibao na aje awaambie wana wa Israeli. Ule mstari wa kwanza Kutoka sura ya 20, nitasoma mpaka mstari wa 5, anasema hivi: Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe, mstari wa 3 anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Mstari wa 4 anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini ya duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Anasema hivi, usivisujudie wala kuvitumikia. Anasema kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 kwa wanichukiao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuoneshe kwamba tujaribu kutafakari pamoja hapa Mungu anapowaambia wana wa Israeli kwamba mimi, Mungu anena kwamba mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Katika nyumba ya utumwa. Ni the same scenario, ni kitu kile kile kwa namna ambavyo sisi tuliweza kuokolewa kutoka katika utumwa, kutoka katika zile nguvu za giza na kuhamishwa katika ule ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alivyowaokoa wana wa Israeli akasema sasa ni mimi niliyewaokoa kwa mkono wangu, mimi ndiye Mungu wenu. Ni sawa na sisi jinsi ambavyo Mungu alituokoa, anasema mimi ni Mungu wako niliyekuokoa kutoka kwenye nguvu za giza. Sasa usiabudu miungu mingine, usirudi tena kuanza kuitumikia ile miungu mingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaona watumishi wa Bwana. Halafu mstari wa 5 anasema kwa maana mimi ni Mungu mwenye wivu ninayepatilisha maovu kizazi hata kizazi mpaka kizazi cha 4. Muona Mungu anavyochukia. Amekuokoa kwa gharama, halafu bado unataka urudi kwenye ile miungu ya huko nyuma. Na ni miongoni mwa vitu ambavyo adui anapambana navyo sana. Ukiangalia mifumo ambavyo ulimwengu unaendeshwa, ufalme wa giza jinsi unavyoenda, hautofautiani. Unakopi kile ambacho Mungu anafanya nini? Anataka. Ndio maana utaona kwamba Mungu anataka sadaka na kule katika ufalme wa giza unataka nini? Sadaka. Shetani mwenyewe anamwambia Yesu kwamba nitakupa miliki zote ukifanya nini? Ukinisujudia. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaona jinsi anavyotaka kuchukua heshima ya Mungu. Yaani anamwambia Mungu amsujudie yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa je, kwa mwanadamu? Na anajua kwamba kama mwanadamu akikengeuka akaamua kuiabudu miungu mingine pasipo kujua, Mungu ni Mungu mwenye wivu, anakaa pembeni, hashughuliki na yule mwanadamu. Na ndio nafasi sasa ya shetani kukuonea vizuri sana. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kujua kwamba Mungu uliye naye ni Mungu ambaye hataki mageuzi, hataki kuchanganywa kwa namna yoyote ile. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, tumishi wa Bwana. Kwa hiyo na shetani kutupiga kwetu, anaweza kuleta magonjwa, anaweza kuleta wakati mwingine mafarakano, anaweza kuleta vitu vingi. Lengo tu ni kudhoofisha ile imani yetu. Imani yetu ikishadhoofika, tuende kuiabudu ile miungu mingine. Na tukishaiabudu ile miungu mingine, Maanake tumeenda kinyume na neno la nani? La Mungu. Tukienda kinyume na neno la Mungu, Mungu anakaa pembeni. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikuoneshe andiko moja hapa. Ukisoma ile Zaburi 119 mstari wa 21, nataka nikuoneshe kitu kimoja ambacho wakati mwingine tunaweza kuwa tunafungwa pasipo kujua. Zaburi 119 mstari wa 21 anasema, umewakemea wenye kiburi, wamelaaniwa waendao mbali na maagizo yako. Umewakemea wenye kiburi. Zaburi 119 mstari wa 21 anasema, umewakemea wenye kiburi, wamelaaniwa waendao mbali na maagizo yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni maandiko yanasema kwamba kule kwenda mbali na maagizo tu ya Mungu kuna laana inafanya nini? Inatufuatilia, ambayo sasa inampa tiketi adui kuweza kutuonea sana. Tunaweza tukajiuliza kwamba kwa nini wakati wengine tunatumia nguvu nyingi sana, kumbe kuna ile laana inayotufuata kwa sababu ya kwenda mbali na maagizo ya nani? Ya Mungu. Watumishi wa Bwana, tuendelee kutafakari. Hebu jaribu kufikiria kwamba kwa mazingira gani ambayo wakati mwingine umeenda mbali na maagizo ya Mungu. Halafu hebu jaribu kupiga picha wakati mwingine kuna mazingira wakati mwingine umemsii Mungu, wakati mwingine wakati huo huo aweze kukusaidia, lakini bado upo kwenye lile lile kongwa. Tunajifariji katika mazingira fulani kwamba Mungu analiona jaribu langu, kuna wakati nitavuka. Lakini kumbe ni sisi wenyewe ambao tumejiweka kwenye hilo tanzi kwa kuenda mbali na maagizo ya Mungu. Amesema umewapinga wenye kiburi, wamelaaniwa waendao mbali na maagizo. Kwa hiyo salama yetu ili kwamba baraka ziweze kutufuata ni pale tutakapokuwa karibu na maagizo ya Mungu. Moja ya maagizo ya Mungu ni kwamba usiabudu miungu mingine ila mimi. Mimi ni Mungu mwenye wivu. Kama ni Mungu mwenye wivu, ninabatilisha uovu kizazi hadi. Ndio ile laana inayotamkwa hapa kwamba wamelaaniwa waendao mbali na maagizo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni muhimu sana watumishi wa Bwana, kama watu ambao tumemwamini Yesu, katika kuliheshimisha jina la Kristo, tusiende mbali na maagizo ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba niende kipengele kingine, alafu baadaye tutakuwa na mchango na maswali. Ili kwa tukijaribu kuangalia kwamba kwa nini Mungu anatembea na watu kizazi hadi kizazi, ni ili kujipatia sifa dhidi ya miungu mingine. Ndio tulikuwa tunajaribu kuiangalia hiyo point. Lakini tuangalie kitu kingine kwamba kwa nini Mungu anatembea na watu kizazi hadi kizazi. Ni ili fadhili zake, uweza wake na ukuu wake kutambulikana kizazi hadi kizazi. Yaani Mungu anatembea na watu ili kwamba kizazi chetu, kama baba zetu walitembea na Mungu, hata kizazi chetu sisi tuweze kujua kwamba Mungu alitembea na baba zetu, anapaswa kutembea na sisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tuangalie ile kitabu cha Joshua. Kuna historia moja hapo tuangalie kidogo kile kitabu cha Yoshua sura ya 4. Kitabu cha Yoshua ile sura ya 4 ule mstari wa kwanza mpaka wa 7. Yoshua ule sura ya 4, kitabu cha Yoshua sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasema, ikawa hapo hilo taifa zima lilipokuwa limekwisha vuka Yordani, ndipo Bwana akanena na Yoshua akamwambia, haya, twaeni watu waume 12 katika hao watu, kila kabila mtu mmoja, kisha uwaamrishe kusema, twaeni mawe 12 hapo katikati ya Yordani, mahali hapo Miguu ya hao makuhani iliposimama imara, mwende nayo mawe hayo mkayaweke chini kambini, hapo mtakapolala usiku huu. Mstari wa 4 anasema, basi Yoshua akawaita hao watu 12 aliokuwa amewaweka tayari tangu hapo katika wana wa Israeli, kisha kila kabila mtu mmoja. Naye Yoshua akawaambia, haya, piteni ninyi mtangulie mbele ya sanduku la Bwana Mungu wenu, mwende pale katikati ya Yordani, mkatwae kila mtu wenu jiwe moja begani mwake, kwa kadiri ya hesabu ya kabila za wana wa Israeli. Mstari wa 6, ili kwamba jambo hili liwe ishara kati yenu. Sema, jambo hili liwe ishara kati yenu. Alafu anasema, hapo watoto wenu watakapowauliza ninyi katika siku zijazo wakisema, ni nini maana yake mawe haya? Mstari wa 7 anasema, ndipo mtakapowaambia ni kwa sababu maji ya Yordani yalitindika mbele ya sanduku la Bwana hapo lilipovuka Yordani. Hayo maji ya Yordani yalitindika, na mawe haya yatakuwa ni ukumbusho kwa wana wa Israeli milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuangalie hii historia kidogo, ambapo Mungu ameshampa maagizo Yoshua kwamba wewe ndio utakayewavusha wana wa Israeli katika ile nchi ya ahadi ambayo nimewaahidia. Huu mstari wa hii sura ya 4 sasa inafikia hatua anapaswa kuvuka mto Yordani. Bahari ya Shamu kwa fimbo ya Musa. Alinyosha fimbo Musa, bahari ikapasuka wakavuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wakati wa Yordani sasa imefika, inabidi wavuke Yordani waingie waende ng'ambo katika nchi ya ahadi. Mungu anawamwambia kwamba anapaswa kutanguliza makuhani waliolibeba sanduku la nini? La agano. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanapoyakanyaga yale maji makuhani, maji yanafanya nini? Yanagawanyika. Sasa Mungu anamwambia Yoshua, ni muda sasa wa kuingia ile nchi ya ahadi, na mimi ni Mungu wenu, na hiki kizazi ni hiki, lakini kuna wakati kizazi kingine kitakuja. Kuna wakati nyie mnaweza mkafa, lakini kuna kizazi kingine mtakiacha. Mnapaswa kuacha urithi ambao utakuwa ni ukumbusho kwa hawa wana wenu watakaokuja. Na urithi huo ni nini? Ni kunitambua mimi kwamba ni Mungu wenu. Na mtawakumbusha wana wenu kwa namna gani? Waambie watu 12 kila mmoja katika kile kabila waje wayatwae mawe 12, ambayo hayo mawe mtayaenda kuyaweka kambini kule mtakapolala usiku huu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na anasema sasa, Yoshua anawaambia wale watu waliotoa yale mawe, na wana wenu watakapokuja kuwauliza ni nini maana ya mawe haya? Nikana najaribu kutafakari. Hawakusema na hakuambia waje waseme ni kwa sababu tulivuka na kwa sababu sisi tulivuka mto Yordani, si ndivyo? Lakini angalia alichokisema ule mstari wa 6. Ule mstari wa 7 anasema ni ndipo mtakapowaambia ni kwa sababu maji ya Yordani yalitindika mbele ya sanduku la agano la Bwana. Sema, mbele ya sanduku la agano la Bwana. Mbele ya sanduku la agano la Bwana. Anaposema mbele ya sanduku la agano la Bwana ni ishara ya kuonesha kwamba ni Mungu mwenyewe kupitia uwepo wake ndani ya lile sanduku maji yalifanya nini? Yaligawanyika. Sio sisi, ila ni sanduku la Bwana. Ndio sisi tulivuka, lakini kutuvusha kwetu ni lile sanduku. Bwana Yesu atusaidie sana.
Ni yule Mungu tuliyekuwa naye aliyekuwa katikati yetu ndiye aliyetuvusha pale. Kwa hiyo watoto watakapoyaona yale mawe hawatakumbuka tu kwamba baba zao walifika ile nchi ya ahadi, lakini watakumbuka kwamba kuna Mungu aliyewavusha katika ile nini, ule mto Yordani. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani Mungu anapofanya vitu vinavyohitaji utukufu wake, hataki hata siku moja kuwepo na mchanganyo wowote. Bwana Yesu atusaidie sana. Anaambia kwamba ndipo mtakachoambia watoto wenu kwamba ndipo ni pale ambapo sanduku la Bwana lilipokuwa linavuka, maji yakafanya nini? Yakatindika, yakasimama, na sisi tukavuka katika hali ya nchi kavu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Joshua alikuwa akiwaambia wana wa Israeli au wale wazee kipindi hicho kitu cha kuwarithisha watoto wao. Kitu cha kuwarithisha watoto wao. Ukitafakari hapa, anawarithisha kwamba wanapaswa kukumbuka Mungu anayetembea nao sasa, hata kama wakija kufa kuna mawe yatabaki. Ndiyo ninyi mtafukiwa kwenye udongo, lakini kuna mawe yatabaki nchi kavu, na mawe haya yatakuwa yanaonekana, na kila wakiyatazama yale mawe wanamkumbuka Mungu wa Israeli. Kila wakitazama lile jiwe wanamkumbuka Mungu wa nani? Wa Israeli. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Naamini walio wengi hapa ni wazazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama sio mzazi wa kibiolojia basi ni mzazi wa kiroho. Si ndio watumishi wa Bwana? Kama sio mzazi wa kiroho basi ni mzazi wa kibiashara. Kuna mdogo wangu mmoja akanasema, yuko Mwanza, anasema kwamba kuna mentor, kuna mama yake mmoja hajaokoka lakini anamfundisha kwenye eneo la nini? La biashara. Bwana Yesu atusaidie sana. Ameanza na sasa hivi yule mdogo wangu anapiga hatua kubwa sana kwa sababu yupo chini ya mtu. Lakini tukija kwenye upande wa kiroho, kuna wazazi wa kiroho. Si ndio watumishi wa Bwana? Kuna wachungaji wetu. Wakati mwingine anaweza kuwa sio mchungaji, lakini kuna mtu ulimshuhudia pia wewe huko, unaendelea kukaa naye karibu, ukiendelea kumjenga. Kuna wazazi wa kibiolojia, yani mtoto labda ametoka kwenye viuno vyako au mtoto ametoka kwenye tumbo lako, ni mtoto wako, wewe ni mzazi. Hebu jiulize swali, mgeukie rafiki yako, muulize kwamba mtoto wako unamrithisha nini? Sema tu, muangalie, mtoto wako unamrithisha nini? Muulize tena, mbona unamwonea aibu? Mtoto wako unamrithisha nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua watoto tunapokuwa tunakuwa, wa kwanza, mwalimu wetu wa kwanza ni mzazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwalimu wa kwanza ni mama au baba. Na misingi ya mwanzo atakayotembea nayo ni kwa jinsi ambavyo mzazi anamuandaa yule mtoto. Kwa sababu kama ananyonya yupo kwa mama, si ndivyo? Kwa hiyo kama ananyonya anasikia mama anatukana, yale matusi yanaanza kukaa kichwani mapema sana. Yaani kanaweza kasiwe kana uwezo wa kutamka, lakini tayari lile tusi lipo kwenye akili yake. Unaona katoto kadogo lakini matusi makubwa kweli kanatukana. Ukija kufuatilia, hebu fuatilia mama anaendaje au baba anaendaje, unakuta kamechukua kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watoto wengine wamerithishwa chuki. Wamerithishwa chuki ya kuwachukia watu wao wa karibu, wakati mwingine kuwachukia wazazi wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivi unajua kwamba kuna wakati mtoto anaweza akawa anamchukia mama au akawa anamchukia baba kwa sababu kati ya hao wazazi kuna maneno amempandikizia mtoto. Si ndio hivyo watumishi wa Bwana? Kwani mimi si mtoto sinajua? Bwana Yesu atusaidie sana. Ukija kuangalia kwamba kuna familia leo umeokoka, uko hapa umeokoka, lakini kwa sababu ya uliwahi kukosana labda na wifi yako, hautaki hata mtoto wako aende kwa wifi yako. Umemrithisha ile chuki mtoto wako.
Leo kwa sababu labda ulikosana na baba, wewe mama ulikosana na baba, kwa sababu ulikosana na baba unapandikiza ile chuki kwa watoto, hata watoto wanamtazama baba vibaya. Wewe baba ulikosana na mama, sasa kwa sababu umekosana na mama umemrithisha chuki mtoto wako, hata mtoto wako anamtazama mama vibaya. Unamrithisha nini mtoto wako? Mungu anamwambia Joshua kwamba watoto wenu watakapowauliza, kwa maana yake sisi ni watu wa kutafiti. Watoto waga ni watu wa kutafiti. Atakuuliza, mama, mbona hamuelewani na baba? Baba, mbona hamuelewani na mama? Mama, mbona hauendi kwa shangazi? Mbona hauendi kwa mjomba? Sema mwanangu, nikija kuona umekanyaga, miguu yako imekanyaga pale, wewe sio mwanangu. Hamwambii watoto wenu hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Miguu yako labda kama sikukutoa kwenye tumbo langu. Mna maneno magumu watumishi wa Bwana. Mungu atusaidie. Hey. Unamrithisha nini? Yoshua anawaambia watoto wenu watakapowauliza, yani yeye anawarithisha Mungu. Yani anawaambia mnacho kitu cha kwanza cha kuwarithisha watoto wenu, mnapaswa kuwarithisha Mungu aliyewavusha, aliyewatoa katika utumwa akawaingiza katika raha yake, katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu cha kwanza ambacho tunahitaji kukirithisha, tunahitaji kuwarithisha watoto wetu Mungu, wala sio kitu kingine. Lazima tu magumu haya lazima yatakuja tu. Ugomvi hautakosekana, kutokuelewana kutakuwepo tu. Lakini kitu kikubwa ambacho tunapaswa kukilinda, tunapaswa kulinda kwamba je, uzao unaokuja tunaurithisha nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu atusaidie na tutafakarishe ile Zaburi 119 mstari wa 21 anaposema, umewapinga wenye kiburi, wamelaaniwa waendao mbali na maagizo yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Naona zimebaki dakika 13. Naomba niache nafasi sasa. Mungu akitupa neema tutaendelea wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Naomba nitoe nafasi kwa mtu mwenye mchango, kwa mtu mwenye swali. Amen. Na naomba tuande maiki. Kuna mtumishi wa Mungu hapa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na mchango kidogo, mchango afu na ushuhuda.
Amen.
Nilipokuwa nimeenda mkoani kujifungua mwanangu, nikiwa nimeruhusiwa hospitali, nilienda kwa ndugu yangu kwa ajili ya kunitazamia. Yule ndugu yangu alichokuwa ananiambia, akaniambia, Makareni, binti yako huyu ni wa kike, sasa inatakiwa kuna kitu mfunge kiweze kumtengeneza nini umbo lake. Nikamuuliza swali, nikasema sasa mbona mtoto mwenyewe bado huyu ni mdogo, viungo vyenyewe bado havijakaza, nitaanzaje kufanya hivyo? Akaambia hapana, ni rahisi tu. Nipe kipande cha kitambaa chake unachomfunga kila siku, tuchane ili tuweze kumfunga nini? Yaani kama kisaidizi. Ambao sasa nilivyo ulivyokuwa unahubiri mtumishi, nikavuta picha kwamba ndio hiyo miungu yenyewe ya kigeni sasa. Alivyochukua kile kipande akakichana, akanafunga mafungu mafungu. Chote akakizungushia mafungu mafungu mpaka akampimisha cha kumtosha yeye. Kilipomtosha akaanza kufunga mafungu mafungu. Baada ya kumfunga mafungu akamfunga mtoto kiunoni. Na wakati huo sio kwamba sijaokoka, nimeokoka. Sasa nikaa najiuliza swali. Kidude chenyewe hichi alichomfunga mtoto cha kumsaidia, anakuambia yeye cha kumfanya awe na umbo zuri, cha kumfanya awe na muonekano mzuri hata akija kuwa mkubwa. Akamfunga kama siku mbili zimepita. Sasa kikaa kinanitesa kile kitu kwa sababu gani? Mtoto ukishamuogesha kinakuwa kibichi, si ni kamba? Baadaye kinakuja kinamtenge. Yaani hata ukimfunga nguo lazima iloane. Bibi siku moja akaja kunitazama, akasema, Makareni, huyu mtoto umemfunga nini? Mbona kila nikimshika namuona ni mbichi? Nikamwambia bibi, nimepewa ushauri na mtu ameniambia nimfunge kusudi kwamba huyu mtoto hata atakapokuja kuwa mkubwa aje kuwa na umbo zuri. Akaniambia kama Mungu yeye alimtoa tumboni akamtengeneza miezi kafika 9 ukaja ukamzaa, alimuweka na umbo lake tayari kaishamtengenezea mazingira hata atakapokuja kuwa mkubwa. Kwa nini umekubali kumfunga hivi? Wewe si umeokoka? Nikainama chini. Akaambia hichi kitu ulichokifanya baba yake taarifa anazo? Nikaambia kwa kweli sina. Akaambia naomba umtoe mara moja hichi mtoto umfungue. Kwa sababu wewe huwezi kushindana na Mungu.
Amen.
Mungu ndo aliyeshamuumba, amemkamilisha. Hata atakapokuja kuwa mkubwa anajua jinsi gani atakavyomuumba, atakavyokuwa. Kwa hiyo naomba utoe. Nikamwambia yule mtu kwamba dada, samani, naomba nitoe hichi kitu kwa sababu mimi sioni faida yake. Akanikaripia kweli. Kwa hiyo unataka mtoto aje kuwa na umbo kama la simba? Eh? Wewe unataka mtoto aje kuwa hivi? Nikamwambia mimi kwa kweli sioni umuhimu wa hichi kitu, naomba tu tumtoe. Akaambia basi kama unaona hichi sio hakifai, tumtafutie shanga tumvalishe. Nikaambia na yenyewe hiyo sio, yani bado vyote haviniingia akilini, tumwache tu kama halivyo, atajua Mungu atakapokuja kumuumba. Kwa kweli alininunia, kanikasirikia. Mimi baadaye nikakitoa kile kikamba, nikaja kuja kupata taarifa, yani ninapokuja kutathmini mtoto, kadiri siku venye zilikuwa zinaenda, maana kiliendelea kuanza kama kumtengenezea alama, afu ukikifungua nguo kinatetemeka. Nilipoenda naye kliniki wakaniambia huyu mtoto unamfanya nini? Kamwambia sijui, sijajua ile nesi alikuwa na nini. Akaambia kitu unachokifanya acha. Nikakumbuka ni ile kamba. Ndio nikarudi nyumbani, nilipomfungua ile kamba na kumtoa, kwa kweli yule mtu baada ya kunikasirikia nikamwambia mimi sijui hata akinikasirikia pote wapote, mimi bora ni mwanangu nimtoe. Namshukuru Mungu baada ya kumfungua binti yangu mpaka sasa hivi ni mzima, anaendelea vizuri.
Tumia muda mdogo,
Kwa hiyo mama tuwe makini sana tukienda hata kujifungua mikoani, hata hapa mjini.
twende kwa muda.
Mbarikiwe.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Kumbe hadi kutengeneza shape jamani. Kuna utaalamu sasa hivi mnaenda kwenye vinasaba vya asili. Amen. Twende na muda watumishi wa Bwana, kama ni mchango unachangia kwa ufupi ili kila mtu apate nafasi. Karibu mtumishi wa Mungu mwingine. Karibu kaka Godfrey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi na mimi nina mchango kidogo kwenye ili somo linaloendelea. Ukifungua hata kwenye Isaya 48 mstari, tusome tu mstari wa 10. Isaya 48 mstari wa 10. Yaani pale sasa ndio kama kile kipengele uliposema kuwa tumechaguliwa. Alafu na kitu kingine mimi nimeendelea kukifikiria kuwa kwenye ile Isaya 48 mstari wa 10 inatuonyesha au yani nimesimama kwenye kusisitiza kwa hapa Mungu anatuambia sasa kuwa tazama, nimekutoa, nimekuosha, nimekufanya nini, nimefanya nini, lakini
Inasema tazama nimekusafisha, lakini si kama fedha, nimekuchagua katika tanuru ya mateso.
Amina. Amina.
Yes.
Ukiendelea pale, ukiendelea tena anazungumzia kwa yani kwa ajili ya
Anasema kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya.
Amina.
Je, litiwe unajisi jina langu? Wala sitampa mwingine utukufu wangu. Wow, amen.
Amina. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka niseme nini? Kwa tumechaguliwa kama ile kwenye sehemu nyingine Wakolosai, kwenye Wakolosai ile 1:13 ametutoa, ametuhamisha. Kwa hiyo lile makusudi ya Mungu sisi tuyafanye mapenzi ya Mungu. Yaani tuyafanye ile makusudi ya Mungu. Kwa hiyo maisha yetu sisi yakawe maisha ambayo yani yakaonyesha utofauti wa kusema, utofauti wa kuamua kile kitu tunachokifanya. Mimi niseme tu kama kaushuhuda kadogo kwenye kazi zangu za mikono nazozifanya, wanafanya kazi zangu za mikono, muda mwingine mtu anaweza kufika mbali akakuita njoo na anakuuliza kitu fulani, anakuuliza uliza anakuacha. Baadaye kuna mwingine wa pembeni yake anasema huyu mtu sio mtu wa kawaida. Yaani angekuwa kama wafanyabiashara wengine angekuwa tayari anaanza kukutukana na kusema mambo mabaya na vitu vingi. Kwa hiyo mimi kwenye kuna neno mfano akasema kwa tujitathmini. Kwa hiyo maana yake mimi najitathmini na wewe ndakiwa kwenye maisha yako ya kiokovu tujitathmini pia kwenye maisha yetu ya kawaida tunayaishi, kwa sababu tumetoka Mungu ametutoa katika ile mateso ya kwanza, maana tuishi maisha ya kumpendeza Mungu, kuletea Mungu utukufu, kwa sababu tumefanyiwa kitu cha utofauti na mwingine. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Mimi mchango wangu ni huo.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Karibu kaka Jackson. Tumebaki.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Zimebakiwa dakika 5, lakini mimi nitaka niulize swali kulingana na kile ambacho mwalimu umefundisha. Amina. Ukisoma kitabu cha Warumi katika ile sura ya 9 mstari wa 17 inasema, kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nalikusimamisha kwa kusudi hili, hili nioneshe nguvu zangu kwako, jina langu litangazwe katika nchi yote. Sasa kulingana na maelekezo yako kwa jinsi ambavyo ulivyokuwa unajaribu kutoa tafsiri katika hii Warumi 9:17 mpaka 23, ukasema hivi kwamba Mungu huwa anawaita watu watumike katika makusudi tofauti, na katika makusudi hayo kuna vyombo
Yes.
ambavyo vinaitwa vyombo vya rehema, ambao ni wana wa huruma, ambao ni wana wa Mungu.
Amen.
Lakini kuna wengine amewaita ili watumike kwa makusudi ya ghadhabu. Na ni kweli ukiangalia, ukisoma kile kitabu cha Kutoka unakutana na habari za Farao alisimamishwa, yani Mungu mwenyewe ndiye alikuwa anaufanya moyo wa Farao uwe mgumu, ni Mungu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yeremia, Mungu alikuwa anamtumia Nebukadreza kuwa kama mtumishi wake.
Yes.
Kuna mahali anamuita mtumishi wangu Nebukadreza. Amina. Sasa swali ambalo mimi ninalopata hapa, ukisoma kitabu cha Yeremia kuna kitu ambacho Mungu anazungumza. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 anamwambia Yeremia kwamba kabla sijakuumba nalikujua, na kabla sijakutoa tumboni mwa mama yako nalikutakasa, nalikuweka kuwa nabii wa mataifa. Nimekuja kugundua kitu kimoja kwamba Mungu huwa anawaumba watu kwa kusudi jema. Sasa kama Mungu huwa anawaumba watu kwa kusudi jema, hawa watu ambao wanaosimama kwa ajili ya kutimiza yale makusudi mabaya huwa wanatoka wapi? Na nikawa nimejaribu kutafakari, nikaenda mbali zaidi kwa Yuda. Je, kama Yuda asingemsaliti Yesu, Yesu angeteswa? Inaonekana hapana, asingeteswa. Sasa kama Yesu asingeteswa, tungepataje kuokolewa? Kwa hiyo swali langu liko hapa ni kwamba je, kwa nini Mungu huwa anawaandaa hawa watu watumike kwa makusudi mabaya? Mungu akubariki sana.
Amen. Mmelielewa swali watumishi wa Bwana? Kwa nini Mungu huwa anaumba sasa watu hawa wengine watumike kwa ajili ya makusudi? Sasa ni makusudi mabaya kwa wanadamu au makusudi mabaya kwa Mungu?
Ni makusudi mabaya kwa wanadamu.
Kwa wanadamu.
Amen.
Naona mtumishi wa Mungu Baraka hapo ana mchango, naona anataka alijibu. Karibu mtumishi wa Bwana. Jamani, hili ni darasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na msitegemee majibu kutoka kwangu. Amen. Majibu yanatoka kwenu wenyewe. Mama, majibu. Karibu mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi Jackson alikuwa anauliza kwamba, alikuwa anasema kwamba watu Mungu anawaleta kwa kusudi gani? Kwa kusudi baya ama kwa kusudi, yani inakuwaje watu wanatoka upande wetu? Na nilikuwa najaribu kuvuta picha ama kuvuta kumbukumbu. Nadhani ni kitabu cha waraka wa Yohana, sijapata kujua ni sura ya ngapi, kwamba anasema kwamba walikuwa wa kwetu wakatoka kwetu wakaondoka. Kwamba Yohana anaendelea kusema kwamba kama wangelikuwa wa kwetu wasingetoka upande wetu. Sasa hao watu ambao Jackson anasema kwamba wanakuwa upande wetu halafu wanakuja wanakengeuka, Yohana alituwekea vizuri akaturahisishia kwamba hawa ni wale ambao walikuwa upande wetu alafu wakatoka wakazifuata njia zao. Kwa hiyo kama wangelikuwa wa kwetu wangeendelea kubaki upande wetu. Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jibu la mtumishi wa Bwana la kwanza. Nani mwingine mwenye mchango wa mtumishi wa Bwana? Naona muda wangu umeniishia kabisa, saa 4 kamili. Hili swali Anza nalo Jumapili inayofuata kwenye maswali mbalimbali ambayo tutafanya nini? Tutayauliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, lakini tuendelee kutafakari. Somo letu ni tumeitwa ili jina la Yesu liheshimiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kutafakari na Roho Mtakatifu aendelee kutufundisha. Basi tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, asante kwa neema yako na fadhili zako. Heshima na utukufu na nguvu ni vyako, e Bwana. Mamlaka na uweza na nguvu ni vya kwako. Asante Bwana kwa umetupa neema ya kutufundisha. Tunaomba Bwana, zaidi ya yote neno hili likazae matunda, e Mfalme. Likazae matunda kwa ajili ya ufalme na utukufu wako tu. Asante kwa kuwa umenitumia sawasawa na mapenzi yako. E Baba, hata tunapoendelea na ratiba nyingine, tunaomba mkono wako ukaendelee kuwa pamoja nasi. Heshima na utukufu na nguvu ni vya kwako, e Bwana. Naomba nikishukuru katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana.